Pole sana shoga yangu.
Asante.
Shoga yangu pia naomba unisamehe. Sikuweza kuja kuona hospitalini kwani mwanangu alikuwa anaumwa sana. Kwani huko hospitalini madaktari walikupima? Waligundua una tatizo gani?
Nina matatizo makubwa sana shoga yangu. Wamenipima, imegundulika moyo umepanuka.
Ha? Moyo umepanuka?
Ndio. Jingine figo imefeli.
Mungu wangu. Matibabu wamesemaje? Pole sana shoga yangu.
Nimeambiwa kwenda India.
Mungu wa Israeli. Sasa India na hali hii utafikaje shoga yangu?
Kilichobakia niwe mkabidhi Mungu, endapo siku akinihitaji atanichukua.
Hapana shoga yangu. Naomba usikate tamaa. Kwani Mungu bado anakupenda. Yeye aliyekuumba hajakuachaniza wewe peke yako. Pale unapokata tamaa, Mwenyezi Mungu ndiye anapofungua njia. Jipe moyo shoga yangu. Pole sana shoga yangu.
Sasa Grace, ule unga uliobaki jana mkoroge mama uji, ngoja mimi niende nikatafute huko, angalau naweza nikapata chochote sawa.
Lakini kwani usingeenda wote?
Ah ah, baki tu kwa ajili ya usalama mama. Tukiondoka wote mama tabaki na nani?
Twende tu wote tukatafute. Mbona ni peke yako?
Wewe baki tu kwa ajili ya usalama wa mama, mimi ngoja niende sawa. Umenielewa? Taki.
Kila la heri, Mungu akusaidie huko unakoenda. Sawa?
Ah.
Kusikia. Ushaanza kuzingua.
Sasa mimi nazingua nini tena?
Hapa ni kufanya kazi. Usilete habari za kima mama, sawa?
Ah, kazi nafanya.
Toa roho. Ua.
Unajua kuwa sio kitu cha mchezo.
Shika. Tumia imani. Aka ananyofoa roho tu mara moja, acha.
Sasa sawa. Wewe umeona na haka sio mbaya, lakini kuua mzee ni kazi ngumu. Mimi siwezi nikaua. Mimi nitapigana kadri niwezavyo, yani kwa uwezo wangu mimi mwenyewe.
Unaona mwili gani wa kupigana?
Si nitatumia akili zangu. Fuo wewe unachukulia simple sana eti. Unachukulia simple sana. Napigana kadri ya uwezo wangu.
Utapigana hadi uwezo wako. Bi mkubwa atakufa.
Mimi akili zangu, ah ah.
Sawa?
Ni mkubwa aweza kafa, wewe nielewe mimi nakwambia.
Mbuga Israeli hajajisahau ujue.
Sawa. Hilo nalielewa.
Atamchukua.
Wewe una tatizo gani? Mbona unanifatafata?
Shikamoo.
Marahaba.
Dada samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba unisaidie kazi.
He? Kwani wewe ni nani aliyekuambia kwamba mimi natembea na kazi? Au huku nyuma mgongoni kwangu kuna bango limebandikwa mimi natembea na kazi?
Hapana dada yangu, nilikuwa naomba tu nisaidie.
He?
Yaani wewe utamuona tu mtu umfahamu, umjui, hujawahi kumuona popote, unamuomba kazi. Haya, kazi gani hiyo?
Kazi yote tu niweze kupata hela nikamtibishe mama yangu.
Sasa mama, mimi kazi yangu ni kuwafurahisha wanaume na kuwasterehesha hao wanaume wa duniani. Kwa hiyo kama utaweza, karibu.
Unasema?
Nasema hujanielewa au hujanisikia?
Wewe dada unamaanisha mimi nikajuzi?
Kama hutaki acha. Ha? Kwani mimi nimekuita?
Dadangu mimi kazi siwezi.
Sasa we una elimu gani kwanza kutaka kazi nyingine una elimu gani?
Nimesha form 3.
Sasa form 3 na nyinyi unabagua kazi jamani. Makubwa jamani. Ukiniona wa muhimu, ukiniona nafaa, utanitafuta, shika business card yangu hiyo.
Niambie zao. Safi. Mwanao jambo. Hajambo kiasi. Alikuwa anaumwaumwa lakini sasa hivi namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kwa nini?
Wewe mama yako anaendelea
Yaani mimi mama yangu, yaani hali yake hairidhishi kabisa yani.
Unasema kweli?
Yaani hali yake sio nzuri.
Muombe tu Mungu atapona.
Yule ananielewa lakini sikuwa namuomba Mungu.
Na shemeji je? Kwanza hata usiseme. Sitaki hata kusikia habari zake. Maana yake yani hapa nawaza sipati hata jibu. Na mawazo rafiki yangu.
Kwa
Yeye si baada ya kunipa mimba akawa amenitelekeza. Na nilivyojifungua sasa hivi yani nakwambia mama anasema kwamba mtoto nimpeleke kwa babake. Lakini sasa babake mimi nitampatia wapi?
kwani matumizi waleti?
Hakuna cha sabuni wala simu.
Yaani kwa kitu rafiki yangu, katika hii dunia ya sasa hamna mwanaume mkweli hata huyo hata mmoja.
Hiyo ni kweli. Na imenisababisha mimi niwachukie wanaume wote. Yaani siwapendi kani.
Yaani katika wanaume 100 mkono unaweza ukampata mmoja. Alafu mwanaume mmoja anaweza akakusababishia hadi wanaume wote ukawachukia dunia nzima.
Yaani mimi nawachukia wote. Sitaki hata kuolewa. Yaani siamini kama yule kaka angeweza kunitelekeza na mimba yangu. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, namuomba Mungu anisaidie mwanangu akue, basi maisha yaendelee.
Lakini rafiki yangu, kitafikia kipindi utahitaji kuwa na mume, utahitaji kuwa na watoto.
Hapana, huyo mtoto niliye naye ananitosha. Sasa hivi maisha magumu, hata mama akitoa matumizi anayatoa kwa masimango. Lakini mimi navumilia tu. Yaani mpaka nilimwambia mama yangu kama kuna uwezekano anirudishe shule. Aligoma kabisa. Kwa hiyo mimi shule ndo basi.
Yaani wewe mawazo yako ndo kama ya kwangu. Kwa sababu si mama yetu anaumwa. Yaani mimi hapa, yaani kila siku nimpikie mama nyumbani, dada anaenda akatafuta hela ya chakula, siku zingine tunakosa, siku zingine tunapata.
Ndo hivyo rafiki yangu.
Rock me, baby.
Yarabi mimi ujue.
Anadi tena mwanangu.
Kuna mdingi jana nimempiga ngeta. Kumbe mzee mwenyewe kwata mwanangu.
Kwata?
Njeda yule. Kubwa kinyama MP.
Baba ushakinukisha, ushakinukisha. Haya mambo angalia kwanza babu. Nishakwambia toka kitambo lakini wago nielewi.
Mwanangu wewe mwenyewe jana nimekuomba buku ya chakula ukaninyima. Mimi nifanye nini? Nife na njaa?
Baba, ukitaka kufanya hivyo unaangalia kwanza, sio unaendaenda tu kichwa kichwa jamangu.
Siku zote mwanaume yaani mwanaume halali njaa, anachelewa tu kula. Ila unajua nini mwanangu? Pata mchongo taoni mwanangu. Unaona maneno yako uko na pale?
Na mshikaji wangu sana yani. Kwa muda wote tunaponyanyuka hapa.
Changamkia mwanangu. Changamkia dili mwanangu. Changamkia game babu. Mwanangu.
Kaa chini.
Nisamehe tu brother, nisamehe.
Nimesema kaa chini.
Nisamehe, nisamehe.
Sogea huko. Kaa vizuri. Happy birthday.
Jamani, nimekushauri sana mwanangu, kama unihitaji Mungu atakusaidia, lakini wewe umetuacha jamani. Maskini huu ndo utakuwa
Rock me, baby. Rock me, baby.
Nimewaita hapa kwa ajili ya mlolongo wa kazi yenu umekuwa mbaya zaidi. Fei, unaweza ukaniambia una siku ya pili hujakanyaga katika mjengo huu, ulikuwa wapi?
Awachuga. Si nikutumia meseji kwamba naenda nyumbani.
Yaani kiurahisi tu unanitumia message mama yuko hoi, alafu unajiondokea.
Mamangu alikuwa serious sana, ikabidi niende kwanza nikamuone.
Jamani, tunafanya hivi kwa sababu ya kusaidiana katika maisha. Sawa? Unapoona hapa ndani, nahitaji tubadilishe mazingira ya humu ndani. Sio kila siku watu wakija wanakuta mazingira haya haya hayapendezi. Maisha ni kusaidiana. Wewe unisaidie na mimi nikusaidie. Tupate wote. Bonge.
Be boss.
Jana nimekutafutia danga la Kiarabu. Umekwenda kulala naye usiku kucha mpaka asubuhi. Unaniletea 200,000. Kweli?
Ndizo alizonipa bosi.
Sasa kama ngozi nyeupe itatoa 200,000, sisi wenye rangi nyeusi tutatoa shilingi ngapi? Badilika. Jamani, naomba muangalie mifano. Kwa nini msiwe kama Kaylin? Kaylin hakuwahi kuniletea 200,000, 300,000 hata siku moja.
Akikosa sana ni 500,000.
Ni kawaida yangu bosi kuleta hela kubwa, maana wenyewe wanajua kujilemba tu, kujipamba tu, hawajui kutumia wanaume vizuri ili wapate hela. Au wanaona wivu kukuletea hela ni
Okay. Tuachane na hilo. Sawa. Leo nahitaji tutoke. Mjiandae tuende shopping. Kuna rafiki yangu anakuja, ni mtoto wa Dr. Louis Shika. Anatokea Urusi. Kwa naomba mjiandae.
Louis Shika ndo nani jamani?
Jamani. 900 napendeza zaidi.
Basi na 800 itapendeza.
Naomba mpendeze. Ngae. Mkalambe lambe hata ma ice cream nini. Si unajua?
Sawa, haina shida.
Kelly, niko chumbani kunifuata.
Sure. Kapewa tuzo ya kazi. Umemwona?
Moja, sio moja tu, kaa 10 ndani chumbani.
Ana lolote kibaraka huyo na atafanya kazi mpaka jute. Yaani mimi hivi wewe bonge, sikiza nikwambie.
Hapa wote si ni vibaraka.
Yaani mimi kwa mfano tunajikuta tu. Mimi nikageuzwa geuza usiku kucha, ajui mimi yote nimepigwa mapigo gani huko eti bosi chukua hela yote hii hapa kwa babangu mimi yule. Hello. Ampe yeye. Afu kwanza huyu si ndagu.
Mmeshi.
Mlete hela kwani babangu wewe.
Kwanza hivi kwanza una akili? Unashindwa kufanya kazi kwa mipangilio kwamba utoke kwenye huu utumwa, upo tu.
Umepata nini sasa? Umeleta hela zote huna hata mia hapo, mweupe kama daftari la mwalimu.
Mzangu mimi wewe ni kama mimi na mahaba na bosi. Napetiwa petiwa mtoto nakula vitu laini.
Kwanza yani ungejua mimi naichukia hii kazi na huyo bosi wako anajifanya huyo mwenye hela za ulisi huyo bosi. Wakitoa bosi naye anaenda kujipanga. Wewe ndio kibaraka yake na habari hii nakupa, nenda ufikishie.
Kwa dogo hii simu ndo shilingi ngapi?
Hii wewe fanya hivi sawa, wewe nipe shilingi 50,000.
Unachekesha kweli. Hii simu shilingi 50,000?
Sasa unataka nikuzie shilingi ngapi?
Sikiliza. Mimi nakupa 15,000.
Da, kama 15,000 basi mimi ngoja nikauze simu nyingine. Sasa utanipeje shilingi 15,000?
Asubiri sasa.
Bwana wewe hapo ongeza hata shilingi 5,000.
5,000 wapi? Tumefanya kazi nyingi sasa mambo yako ambayo unafanya.
Kazi nyingi za nini?
Mimi nakupa. Vipi?
Twendeni, twendeni.
Kuna nini?
Twendeni, twendeni, kuna nataka kufa huko, twendeni bana.
Hele ni rafiki yangu. Inabidi tu ujikaze. Maana yake hali halisi ndio ilivyo. Hata mimi sina baba, nina mama tu. Natumai nao unaelewa.
Ni sawa, yaani mimi sina mama, sina baba wala kaka, nimebaki tu peke yangu.
Usijali, mimi mwenyewe hapa sina mama wala sina kaka, lakini naishi na baba peke yake. Lakini sio mimi niliyepanga, ni Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vingine nilikuwa natamani kumwambia babangu, mamangu, lakini ndio hivyo, ninakuwa sina uwezo wa kumwambia baba.
Ni kweli, ila nimemisi sana uwepo wa mamangu.
Nyie mnasema tu, yaani mimi maisha kwangu yamekuwa magumu sana.
Hapana, ukisema hivyo unakufuru. Usiseme hivyo. Sisi marafiki zako tutakuwa na wewe bega kwa bega.
Usijali, Mungu atakuwa na wewe. Na mimi rafiki yangu sitaweza kukuacha, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Na ndio maana kila nikitoka shule mguu wa kwanza hapa ndo niende nyumbani. Maana najua ungejua ninavyokupenda, hata usingekuwa unasema hivyo.
Yaani nimemisi mwalimu Abasi.
Hata mimi nimemiss kweli.
Kila nikiwa shule lazima waulizie. Anasema rafiki yako wako wapi jamani, tulikuwa tunapenda kutembea watatu hadi la.
Ndio hivyo.
Tena haswa haswa wewe. Kweli.
Bora yako wewe mwenzetu unaendelea na masomo.
Tunasoma ndio hivyo tu, lakini ni majanga tu. Mara sijui utoke shuleni uoshe vyombo, vitu vingi.
Yaani
Sasa vyombo si ni kazi, ni jukumu lako kuosha vyombo. Nataka baba aoshe vyombo.
hata kama wewe si bora leta hata mfanyakazi nyumbani akuwa ananisaidia.
Bora hata we usome utakuja umsaidie babako baadaye. Na sisi je, tushapoteza malengo.
Lakini siku hizi babangu kapata kimwanamke hicho. We, ani hata yani hata kama ukimwambia baba leo kuna mtihani natakiwa hela, hata hakujali.
Acha basi.
We acha tu yani.
Lakini afadhali.
Kukaa na baba ni shida.
Mamangu.
Gesi unakuta maharage masaa mangapi? Njaa bana.
Sasa njia wakati unajua mwenyewe mkaa ni mdogo, kokote basi hata vikuni ndio tupike.
Sasa kusema makuni yalikuwa wapi? Makuni tu hapo.
Hebu rudi kwanza, naomba urudi.
Mama, kokote kuni tupike, mkaa ni mdogo.
Hata okota tu, lakini
Mama, kuna nini tena? Njaa kweli.
nataka niongee na nyie wanangu. Nashukuru sana kwa upendo mlionionyesha, hasa kipindi nikiwa mgonjwa. Nawaombeni muendelee na huu upendo, hata ikitokea mmebaki nyinyi wawili.
Mama, utaenda wapi? Wewe upo tu pamoja na sisi.
Lakini mama, maneno gani unaongea?
Mama.
Pole mama,
Mama.
pole. Naumia hapa.
Pole mama, utapona tu.
Pole mama.
Hamwezi kwenda shule tena.
Mama, tutaenda tu mama ukipona.
Sasa mama, usilie basi. Eh?
Angekuwepo baba yenu msingekatisha masomo, lakini alinikimbia mkiwa nyewe wadogo.
Mama, achana na masuala ya baba, sisi tunakuangalia tu wewe kwanza upone.
Hiyo ni mitihani tu katika maisha. Mimi naamini tutapona, Mungu atatusaidia tutapona. Sawa? Wewe umetulia mpaka tumekuwa mpaka tumefikia hapa. Sisi tumekujua ndio baba, wewe ndio mama. Sawa mama? Alafu leo mimi nataka nikuambie. Sawa mama?
Nataka kuniombea mwanangu.
Mama. Dada.
Kweli. Sasa ibada mwanangu.
Mama pole. Pole shida. Sawa. Mama, tutapokuwa tunakuombea, naomba uamini kwa utaenda kupona. Sawa? Asante Mwenyezi Mungu kwa uwezo wako na rehema zako. Tazama baba, mama yetu anaumwa, ni mgonjwa. Yesu kuweza kumsaidia na kuweza kumrehemu. Akaweza kupokea uponyaji wa haraka. Nimekumisi sana. Nimemisi uwepo wako mamangu. Nakumbuka tupo wote duniani. Tukiwa tunaishi kwa amani, upendo na furaha siku zote. Lakini sasa nimebaki peke yangu. Mamangu ameniacha, hata kakangu pia ameniacha. Mama, nakumbuka ulinifundisha vingi ulipokuwa hai. Ulinifundisha upendo, heshima kwa mkubwa na mdogo.
Kuishi kwa amani siku zote. Lakini mamangu toka uondoke, sina furaha wala amani katika maisha yangu. Mamangu, utaenda kunisamehe kwa kile ambacho utaenda kukifanya. Na mimi nitaenda kuvunja yote yale ulionifundisha mama. Mama, nakupenda sana mamangu. Na pia nakuombea kwa Mungu aweze kukusamehe makosa yote uliyomkosea. Mamangu, nakupenda sana. Ee Mungu, natubu mbele zako. Naomba unisamehe kwa kila ambacho utaenda kukifanya. Nakumbuka kipindi cha mateso tulikuwa wote pamoja, na ulikaa kimya mimi nikiwa nateseka. Na kwa sasa nachokiomba uendelee kukaa kimya hivyo hivyo, lakini ukaweze kunilinda na pia ukaweze kunifanya nikaweze kufanikisha kazi ambayo naenda kuifanya. Na kwa hayo yote nashukuru kwa usikivu wako.
Bigi Mtata.
Ndio mwenyewe.
Nimefurahi sana leo, umenifurahisha. Kiujumla kazi imeenda poa, mzigo umefika salama. Majamaa kwa Nicole. Nikasema Bigi. Unajua Bigi?
Sawa.
Wewe ni mtu wangu wa karibu sana. Mara nyingi sipendi kukuangusha.
Mara nyingi kazi nzuri ni boss.
Kamata hii hapa mzee.
Hii ni kazi nzuri boss. Kubali sana.
Chezea la chuga wewe.
Wow.
Ala chuga moja.
Angalia mtoto jinsi alivyong'aa.
Toto kapendeza. Toto kapendeza.
Umeona?
Toto kapendeza.
Nipe hela, nipe hela, angalia mtoto jinsi alivyong'aa. Alikuwa hivi, ongeza hela, alikuwa hivi.
Karibu. Kwa Chuga, karibu karibu. Hebu pita ukae.
Changamka.
Kaa hapa.
Ukisikia jumba la raha ndio hili.
Yaani maisha mazuri.
Hallelujah. Kelly, mtoto kaoga.
Mi ndo Kelly, lazima nimtengeneze vizuri, we mwenyewe uingize hela.
Bigi. Mbona chombo hicho?
Mbona mnaangaliana hivyo au ndo mnafahamiana?
Napendeza.
Au baba umependa? Umependa sema.
Ni hela tu, hela yako, hela yako. Mtoto anang'aa, mtoto mzuri, mtoto mkali, unamwonaje? Mtoto wa kiwango.
Oya, wewe. Faster, nimeshafika faster, twendeni. Okay. Kama nilivyokuambia, Naomba uwe makini kwa hii kazi ambayo unakwenda kuifanya. Naomba usiniangushe tafadhali. Sawa?
Nakuahidi nitakuwa makini zaidi.
Usiniangushe. Okay. Baadaye basi tutakaporudi tutaonana.
Sawa, alafu pia ukiniona naomba unitoe roho.
Nakuamini bana. Sawa. See you later.
Yaani nyewe wanaume ndio hamtakiwa hapa duniani. Yaani huwezi kunitoa kote kule kunileta hapa ukuja kunielezea ujinga kama huu. Barabarani niuze sura na kwako pia nije niuze sura. He? Hivyo wewe kumbe ni mwanaume suruali eh? Au wewe mgonjwa? Na ukiwa mnakuja mjini wewe muwe mnauliza kwanza, muwe mnawatafuta wenyeji wa majiji kama sisi. Sio mnakuja kuja tu, wewe mshenzi sana.
Lakini dada, haya yote yanatoka wapi?
Yanatoka wapi wapi?
Tumekubaliana kule, tumekubaliana vizuri.
Kwani umeniona mimi ni pambo?
Sasa dada, kwani kipi ambacho labda nimekwenda tofauti? Nimekwambia tangu kule, na kama ni pesa yako nimeshakupatia.
Nyie wanaume ndio msiotakiwa. Mnaita wanawake usiku mzima mnawachezesha karata, huna hata haya na mindevu yako kasiliwani. Kwanza umenizalilisha sana. Toka nianze hii kazi, toka nianze kudanga, mimi sije kukutana na mwanaume kama wewe. Hebu niangalie. He? Niangalie wenzio wananililia, ningekuwa kule, ningebaki kule, pengine ningekuwa nishapata ninachokitaka. Pumbavu zako muone mwanajizaya we.
Lakini dada, mbona unakosa heshima? Si nimeshakupatia kama ni pesa yako. Au unahitaji nini kingine? Nimekupatia pesa, tumeelewana tangu kule, tumekuja tuzungumze. Ninachokitaka unielewe.
Na utakufa. Shenzi zako.
Wewe unaenda wapi sasa?
Baki peke yako ulale na mito yako kama nimezungusha.
Najivunia kuitenda kazi yangu barabara. Kwa sasa nafsi yangu inatakasika kwa kuzitoa roho za adui zangu. Vifo vyao vinanivutia sana.
Rock me, baby.
Na moyo wangu una shauku ya kuendelea kunyofoa roho za vidume viovu. Nisamehe sana mama yangu, na Mungu endelea kunipa nguvu ili niendelee kukomesha hawa walionifanyia ubaya.
Samahani sana kakaangu, nimezunguka sana huko kote nikiwa nakutafuta. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimekupata. Nia na madhumuni ya kufika hapa, nimegundua kosa langu na ndio maana niko hapa.
Actually niseme nilisha kusamehe tangu siku ya kwanza. Karibu sana, usijali. Lakini pia nijitambulishe sasa. Ninaitwa Mr. Lukumai na nafanya kazi katika organization ambayo inafadhiliwa na watu wa Finland. Yenyewe inadili na kuinua wanawake ambao wananyanyaswa, kuwanyanyua wanawake ambao wanaishi katika mazingira hatarishi na pia katika maisha magumu. Kwa hiyo niko jijini kwa ajili ya kukusanya data, alafu niwapelekee wao waone jinsi gani wanaweza wakasaidia. Sasa nilitaka tu kujua kwa kifupi, naomba niambie kwa nini umeamua kufanya hiyo kazi na unipe background yako kwa kifupi.
Mimi nilitokea katika kijiji cha Igoli ambacho nilikuwa naishi mimi na wazazi wangu. Wazazi wangu wako huko. Mama yangu ni mlemavu wa miguu, baba yangu Na mdogo wangu anasoma, ananitegemea mimi. Kwa ufupi tu, mimi ndo baba wa familia, mimi ndo mama wa familia. Ndio maana nikaamua kujiingiza kwenye kazi kama hiyo. Ndio maana nikaamua kufanya hivyo kulingana pia na elimu yangu ilikuwa ni ndogo. Nikaamua tu kufanya kazi kama hiyo ili niingizie kipato.
Lakini sasa dada, haukuona labda kazi nyingine ufanye? Sawa, elimu ni ndogo, lakini kuna watu wana elimu ndogo na wanafanya kazi ambayo kidogo haiwadhalilishi.
Ni ushawishi tu kakaangu.
Ah, pole sana. Umesema wazazi wako wanakaa wapi?
Wanakaa Igombe.
Igombe. Igombe. Labda tunaweza tukaenda mpaka nyumbani ili walau niweze kuchukua maelezo ili nijue jinsi gani tunaweza tukasaidia.
Nashukuru sana kakaangu. Pia nashukuru tena kwa msaada wako, maana usingekuwa wewe kunipeleka siku zile huko, usingenifungua macho, usingenitoa kwenye utumwa.
Sasa nafikiri yeye anakuuliza maswali wewe
Umechelewa?
sana. Mbona umechelewa?
Sijui habari kule kama kuna watu wengi. Sasa nikuta maji ya kunywa. Sasa ngoja niende toilet kidogo sawa? Nikuja sasa. Sasa kunywa maji kidogo, ongeza unywe.
Aenda kunywa.
Kunywa, usisema kiu kweli. Ongeza kunywa. Kisha nitakunywa.
Taratibu, usijali. Usijali.
Ah, unajua nini? Ongeza kidogo. Kisha nitakufuatia mengine.
Sina. Ya hapa sawa. Wewe ni mrembo sana.
Kweli mimi mzuri.
Umeona? Siku nakutana na Arachuga nikakuona akanitambulisha kwamba wewe ni mdogo wake. Nikasema makweli Arachuga na mdogo wake mzuri. Mungu amekujalia.
Asante. Ongeza basi kunywa maji kidogo.
Unajua pia kukea.
Kichwa kinakuuma? Vipi?
Hamna tatizo.
Vipi? Kichwa kinakuuma?
Kama
Eh? Eh? Pumzika sawa eh?
tumbo.
Pole.
Wewe nisikilize vizuri. Ninakufahamu na najua nyendo zako zote, target yako yote. Kwa nilikuwa najua kila kitu. Ukitaka kuniua hakuna shida, unaweza ukaniua tu. Lakini kabla hujaniua, naomba uniambie kwa nini unatufanyia sisi vitendo ambavyo unafanya.
Ni kwa sababu nachukia sana jinsi yenu ya wanaume.
Labda tumekukosea nini?
Kakaangu mimi nilofanywa ni makubwa.
Mwanangu, faster mwanangu. Oya, faster bana, faster bana.
Alinipima akaniambia ni mjamzito, alafu pia na virusi vya ukimwi.
Pole sana. Pole sana kwa changamoto ulizopitia. Lakini sasa hiyo mimba iko wapi? Au kama ni mtoto labda yuko wapi kwa sasa? Sijui niseme nini, la pole sana.
Asante.
Lakini nikutie moyo kwamba yote yatakwisha. Japokuwa hukumu ambayo umeichagua ni kubwa sana, umewahukumu pakubwa. Lakini sasa nikuulize swali labda. Kwa hiyo ikitokea organization yetu ina support, inaamua kukusaidia, uko tayari labda kuacha hiki unachokifanya?
Kakaangu, najua utanisaidia. Lakini mimi saizi naogopa tu, kwa sababu hata hii kazi naifanya sipendi, lakini nafanya kwa sababu ya afya yangu. Pia hata nilikuwepo na kakaangu anaitwa Dastan.
Leta kiberiti, leta kiberiti. Daudi, leta kiberiti bana. Wewe, sogea, sogea hivyo. Sogea hivyo. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Weka mafuta, weka mafuta, weka mafuta. Mafuta gani? Watu hiyo. Weka mafuta. Piga bana. Wewe unamhurumia kama nani wewe? Unamhurumia kama nani? Piga, piga, piga. Piga. Leta kiberiti basi. Kiberiti kiko wapi? Piga basi, piga. Piga. Kiberiti mama, leta kiberiti. Mama, kiberiti bana, ni timu gani? Mwana maji huyo. Piga. Darasa gani? Darasa gani? Darasa gani?
Aina yake. Na mtu akikamatwa asinitaje.
Umepitia magumu sana. Lakini una nafasi ya kwanza. Labda nikwambie kitu kimoja ama nikuulize swali. Kwani unahisi ni wewe peke yako ndo mwenye virusi vya ukimwi? Yaani hawapo watu wengine wenye virusi vya ukimwi, ni wewe tu? Ni wewe tu. Sasa kuwa na virusi vya ukimwi hakumaanishi kwamba ni mwisho wa maisha. Ndio maana hata mpaka leo upo, japokuwa na virusi vya ukimwi. Kama ni kufa ungeisha kufa zamani. Tangu umepata tu ungekufa. Nikutie moyo na nikupe matumaini makubwa kwamba ukiwa na virusi vya ukimwi ukajikubali, alafu ukaishi kwa matumaini na ukafuata taratibu zote za kiafya, kila kitu kinakuwa vizuri. Kula vizuri, kufanya mazoezi, kuacha hiki ambacho unakifanya, kama kuendelea kufanya zinaa, unajikuta unaishi miaka mingi sana. Ndio maana kuna watu wengi sana wana virusi vya ukimwi wana survive. Lakini kuna mwingine ni mzima tu anakufa kwa ajali, labda anapata ajali. Mwingine anaishi anakufa kwa magonjwa ya kushtukiza. Sio, umeelewa vizuri? Lakini pia adhabu uliyoamua kutoa ni kubwa mno. Vitendo ulivyofanya ni vikubwa sana. Unapaswa kutubu kwa Mungu wako. Nafikiri unaamini katika Mungu. Tubu kwa ulichokifanya. Lakini pia muombe Mungu sheria isifuate mkondo wake ikakukuta kabisa una hatia. Omba sana Mungu. Mimi ni marafiki sasa, sio maadui. Jifungue. Au bado unanichukia?
Changamoto humfanya mwanadamu kutenda jambo ambalo lipo kinyume na matarajio yake. Ilhali hujiona yupo sahihi kwa wakati huo. Nimeikosea ardhi na mbingu pia, sistahili kusamehewa. Japokuwa katu sitochoka kutubu. Mpaka sasa nipo huru kwa maovu niliyoyatenda, japo nilipaswa kuwa jela. Ninaahidi kwa Mungu na kwako pia kuwa kioo kisafi na mwalimu mwema kwa yaliyo mema. Ewe mwanadamu, lipa jema kwa jema, usilipe baya kwa baya, bali jema kwa baya.
Rock me, baby.